Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Hilda Newton ametoa updates kwa kile ambacho kinaendelea baada ya kukamatwa kwa viongozi 10 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa mkoani Pwani pale. Hatimaye mwenyekiti Antel Bik ametoa updates. Huyu ni katibu Chadema kanda ya Pwani Antel BH ametoa updates mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea pale Central Police au kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Updates kutoka Central Police Dar. Wanachama wanne kati ya 10 wanaendelea kushikiliwa na Central Police Dar es Salaam, wamenyimwa dhamana pamoja na kukamilisha masharti yote ya dhamana. Hakuna sababu zote za msingi za kuwanyima dhamana mpaka sasa. Tunalitaka jeshi la polisi kutenda haki mapema na haraka iwezekanavyo. Wanachama hao ni: 1, Furaha Noel Mbise; 2, Mzambia Amoni Kabuje; 3, Samson William Labani; 4, Abdalla Adam Mazengo. Tunaendelea kupaza sauti, ameandika hayo Mheshimiwa Antel Bana, katibu wa Chadema kanda ya Pwani. Lakini pia Hilda Newton naye amekuja kuliposti hapa na kunukuu maneno hayo ambayo yameandikwa na katibu wa Chadema Pwani. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section kwa hichi ambacho kinaendelea kushikiliwa kwa wanachama au viongozi wa Chadema kanda ya Pwani. Anasema kwamba viongozi wanne bado hawajapewa dhamana katika kesi ambayo wanasema wanafanya mikutano kinyume na sheria. Walikamatwa siku ya tarehe 18 bila shaka na kushikiliwa na jeshi la polisi na kuhamishiwa hapa makao makuu ya polisi jijini Dar es Salaam, Central Polisi Dar es Salaam. Jina langu ni TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe na turn on notification. Bye bye.